Kuna huyu bidada hapa anaitwa Dora, ametoka nje ya nchi, amekuja Nigeria kwa ajili ya kazi na anafikia kwa rafiki yake mama yake. Lakini bahati mbaya alipofika Nigeria alimpigia sana simu hakumpata, ikabidi afikie hotelini kwanza. Dora akaingia swimming kwa lengo la kuogelea hapa na nini, hakuwa hodari kihivyo yani, akawa amezama bana. Mwamba mmoja akachumba kwenda kumuokoa, akaja na huyu mchizi hapa anaitwa Ramsi kwa ajili ya kusaidia uokozi. Wakamtoa kwenye maji pale, aliposhtuka tu, unanishikaje nyonyo wewe? Si usema asante, toka bana. Amekuwa mkali baada ya kupewa msaada. Na wewe kwa nini unanishika nyonyo? Hauna hata shukrani wewe. Ulikuwa unazamu unajua. Umejuaje kama ninaogelea? Dora akafoka sana pale, watu hawana shukrani kabisa. Ramsi akasepa na makasiriko mengi mno. Karibu kwenye bonge moja la tambala, mtu wangu anaitwa My Sunrise. Mimi naitwa Rio na hii ni Zurio TV. Usiache kusubscribe na kubonyeza alama kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Ramsi anaishi na mama yake hapa, wanaishi kisela sana. Umerudi mapema leo, vipi? Kuna mtu kanikera sana huko swimming. Pole mwanangu, pumzika. Mama akawa amesepa zake mazoezini. Mida fulani Dora akapokea simu rafiki yake mama yake, akasema amempigia sana simu lakini ilikuwa haipatikani. Mama akasema simu iliharibika, kwa hiyo akaipeleka kwa fundi ndo ametoka kuichukua. Wakawa wamekubaliana kuwa Dora kesho asubuhi ataenda nyumbani. Kweli bana, asubuhi Dora akafika hapa, kumbe ni nyumbani kwa kina Ramsi bana. Muda huo bi mkubwa alikuwa ameondoka kidogo. Makasiriko ya swimming yakaendelea hadi nyumbani, unaambiwa nataka kuweka mabegi yangu, nikaweke wapi? Chumba kiko huko juu kushoto, peleka huko. Samahani, pia nina njaa, naweza kupata kitu cha kula? Jiko liko pale mbele, nenda kajipakulie. Mchizi anamjibu ili mradi tu. Dora kaenda jikoni, unaambiwa. Akarudi na msosi ambao mchizi alitakiwa kuula. Hiki si chakula changu, unataka kula? Uliniambia mwenyewe niende jikoni nikajipakulie. Mwamba akafoka sana pale, ni hasira tu hizi. Dora kauni siwe kesi, akarudisha msosi. Kabla hajafika mbali, mama akawa ameingia ise. Basi makumbato akawa mengi pale na nini. Ramsi huyo anaitwa Dora, basi anajali sasa mchizi. Mama hakuelewa kitu, akapuuza tu hapa. Mida fulani hivi wanakula, mama akawapa story ya zamani sana kuhusu urafiki wake na mama yake Dora. Mama akasema mama yako hakuwa mzuri sana kwenye hisabati na alipata kampuni moja hivi huko nje lililokuwa linahitaji awe na ufaulu mzuri sana kwenye hesabu. Kwa hiyo kama rafiki yake ikabidi nikamfanyia mtihani wake wa hesabu. Nikawa nimemaliza kufanya maswali vizuri kabisa na nikaukusanya ule mtihani. Sasa wakati natoka, walinzi si wakajua mimi sio mtahiniwa bana, walinikimbiza. Nilikimbia vibaya mno yani. Nilihisi wakinikamata naenda jela ise. Sijui zile nguvu nilizitoa wapi bana. Natumaini mama alirudisha fadhila zako. Ndiyo, alifanya hivyo. Hasa kipindi ambacho Ramsi alitakiwa kuanza chuo. Sikuwa na kazi yoyote. Yeye ndo alimlipia kila kitu kwa miaka 4. Hakuna mtu ambaye alikuwa anajua hii hadithi. Mama akasema marafiki wazuri ni kama Mungu tu. Ukimpata usimwache aondoke. Basi bana, mishare fulani hivi Ramsi akiwa chumbani, akaja Dora anahitaji msamaha kwa mchizi. Mchizi ni mtaalamu sana wa kuchora na kudesign. Dora yeye ni mkali wa mambo ya urembo wa ndani. Kwa hiyo akaona Ramsi atamsaidia sana kwenye hii kazi yake. Ramsi akaomba dina ya pamoja na kama hataki hatamsaidia. Dora akawa amekubali japo kishingo upande na mbiwa. Mwana kuwa na maelezo mengi pale, bibi akawa amesepa. Walau sasa stories zikawa zinapigwa hapa kutoka kuwa maadui wakubwa hadi kuwa marafiki. Pamechangamka sasa hapa ndani. Wakawa wanapigiana simu na nini kujuliana hali na maendeleo ya kila ambacho wanakifanya kila mara. Sifa nyingi mno na mbiwa. Dora kuna sehemu leo alikuwa anaenda kupresent vitu vyake. Michelle fulani Ramsi akarudi nyumbani, akamkuta Dora hayupo sawa kabisa, analalamika tu hapa. Akasema aliwaonyesha wateja wake sample, wakakubali kabisa mawazo yake. Alipowapelekea wakakataa tena. Ramsi akasema anapaswa waandae kikao kingine na ataongozana naye. Basi Dora akammiminia misifa kibao Ramsi. Ramsi akasema ameweka booking kwa ajili ya dina yao ya leo. Mwisho hisia za mapenzi zikaanza kuwatawala hapa. Ile wanataka kukisiana tu, wakajishtukia bana. Ramsi akawa amesepa chumbani. Mishale fulani Ramsi akaenda kumwaga mama yake anaenda date na Dora. Mama akashangaa kinoma. Mchizi akasema ni date ya kawaida tu. Mama akasema mama yake Dora alikuwa rafiki yangu sana, ni kama familia. Mwisho mama akawa amekubali unaambiwa. Basi bana, Ramsi akamleta Dora kando kando mwa ufukwe. Mwamba akajichana hisia zake pale na nini, akasema nampenda bibie. Haunijui vizuri lakini kwa sababu pia hata wewe unanipenda. Sijasema hivyo. Kwa hiyo haunipendi? Sijasema hivyo pia. Maelezo mengi sana kagongelewa pale mtu wangu. Dora, naweza kuwa mpenzi wako? Hivyo tu, ongea kwa nguvu kila mtu asikie hapa. Unaweza kuwa mpenzi wangu Dora? Bibi akawa amekubali pale. Mapenzi yakazaliwa hapa mtu wangu. Hata walipofika nyumbani mawazo akawa mengi baina yao. Kila mtu anawazi ilivyokuwa na nini baada ya kukubaliana na kuingia penzini rasmi. Hakuna kitu kizuri duniani kama penzi likiwa jipya. Unaweza kutumia imani yako yote kuhamisha milima ise. Mida fulani hivi Ramsi akaja kumuonyesha mama yake design ambayo amemtengenezea Dora. Mama akaipenda sana pale. Lakini akashangaa kwa nini Ramsi alikataa kuitengenezea kampuni na amekubali kumtengenezea Dora. Kuna nini hapa? Mchizi akasema anamsaidia tu. Na hata hivyo kampuni na madesigner wengi. Mama akahisi kuna kitu kinaendelea hapa baina ya hawa watu wawili. Ramsi akasema anampenda sana Dora na Dora anampenda pia na wanadate kwa sasa. Sasa hivi tu mwana hakutaka mambo mengi pale na nini, akasepa jikoni kwenda kuangalia kama msosi upo tayari. Mama alishtuka sana ise. Ramsi akawa anajiachia kwa sababu ameshamwambia mama yake kila kitu. Kwa hiyo Hawana haja ya kujificha ficha tena. Mwamba akamfuata mamake chumbani kumwambia kuwa chakula kipo tayari. Mezani muda wote watu wanacheka cheka tu. Mama akasema amezungumza na dalali, kuna nyumba nzuri sana ameipata kwa ajili ya Dora. Dora akasema ataishi hapa hapa ndani kama atajali. Mama hakuwa na namna tena, ikabidi akubali tu. Michezo na mitoko ikawa mingi mno. Mapenzi ni mazuri sana ukimpata anayekupenda na mbiwa. Muda wote unahisi dunia ipo upande wako tu. Dora akauliza, unadhani tutaendelea kuwa na furaha hivi siku zote? Tunapaswa kuoana sasa. Dora hakuamini kabisa, lakini mwisho akawa amekubaliana na hili wazo. Wakakubaliana kuoana bana. Du, mambo ni chap chap. Ramsi akamfikishia hizi taarifa mama yake. Mama akashangaa mambo kwenda haraka hivi. Tunapendana, upendo ni kitu kizuri sana, lakini ndoa haiko hivyo. Vipi kuhusu ndoto zenu? Mnaelewa nini kuhusu ndoa nyinyi? Kama hauna cha kuzungumza na mimi, nenda kaendelee na kazi zako huko. Mchizi akasisitiza kwa namna yoyote ile lazima atamuoa Dora. Mama akahisi mwanaye pengine atakuwa amechanganyikiwa hapa. Baada ya muda mama akamuita Dora pia, anataka kumhoji kama kweli amekubali kuolewa na mwana. Dora akawa amekubali aise. Akasema anampenda sana Ramsi. Mama akasema ndoa ni zaidi ya upendo. Dora akasema ndoa haijalishi ni mida gani mmefahamiana, lakini kama mnapendana basi haina shida. Mama akaendelea kuwa na wasiwasi mkubwa kuhusu ndoa yao. Ramsi na Dora mapenzi yakawa waziwazi, michezo mingi mno na mbiwa. Mama akawa anaona tu hiki kinachoendelea hapa ndani, watu wanaenjoy muda wote na mbiwa. Mama anaona ni watoto sana hawa, na kinachompa wasiwasi zaidi wasije akapeana mimba hapa ndani, na ikizingatia Dora ni kama mwanae tu, na kinachompa wasiwasi zaidi akili zao hazijakomaa kuingia kwenye ndoa, lakini hana namna, inabidi akubaliane na mawazo yao tu. Mama akawaita wote hapa, akataka ajue maamuzi yao tena. Akawaambia ndoa ni kitu kikubwa sana. Ramsi akasema anampenda sana Dora na anataka kuwa naye maisha yake yote. Dora naye akasema anampenda sana Ramsi. Wakamuomba sana mama akubali ndoa ipite. Mwisho mama akawa amekubali aise, baraka zote akawapa vijana wake. Basi bana, vijana akafungishwa ndoa. Sasa nawatangaza kama mke na mme, mkaishi vizuri, mkafanikiwe, mkazalishe zaidi na mkaongezewe zaidi, sawa? Basi furaha ikawa kubwa sana hapa ndani unaambiwa. Siku zikapita, kwa sasa wanaishi kwenye nyumba yao ambayo walipewa na mama yake Ramsi. Mchiza ameamka asubuhi kwenda chooni leo, akakuta mzigo wa maana umeachwa juu. Yaani Dora amefyatua akauacha bila kumwaga maji. Mwana alilalamika sana pale. Dora usingizi ulikuwa ni mwingi mno, akamwomba msaidie kumwaga maji pale na nini. Ramsi akawa amegoma, akasema anaenda kutumia choo cha wageni. Akirudi akuta amekisafisha. Ndo kwanza Dora ameendelea kulala. Mida fulani hivi mchiza akamletea chai Dora, bado akaihisi ile harufu. Ramsi alilalamika sana yani, hebu acha usumbufu, nataka kulala, nina usingizi. Unawezaje kulala na hii harufu? Wewe ni nguruwe au? Acha, sipendi unavyoniita nguruwe, acha, nitaking'ata hicho kidole, nenda kamwage maji huko. Dora kishingo upande, ikabidi aende tu kusafisha. Mchizi amerudi nyumbani amechelewa leo, akasema alienda kunywa kidogo na marafiki zake. Dora akamwambia, wewe umeoa, unapaswa kutoa taarifa kwa mkeo, kwa hiyo siruhusiwi kutoka na washikaji, acha kuishi kama bachelor, la sivyo nitaondoka humu ndani na nitaomba taraka. Dora akamkaribisha chakula mchizi. Mchizi akasema ameshiba. Ndoa za vijana bana, wanaishi kiselasela tu. Ramsi akaja kumwomba msamaha kwa kile ambacho alikifanya pale na nini. Dora hakutaka kabisa hata kusikia yani. Nakupenda, sitaki uondoke hapa, najua nimekukosea, naomba unisamee mpenzi wangu. Hili likamlegeza kabisa Dora, akaomba msamaha kwa kuchafua choo asubuhi kwa sababu hakukusudia. Basi penzi likawa limeendelea pale. Mtu wangu, nina njaa, nahitaji chakula. Chakula kipo tayari. Unataka nikufungulie miguu kabisa? Ni sherehe tu hapa ndani mtu wangu. Mapenzi yakarejea tena, furaha zikawa nyingi sana. Dora akasema kuna sehemu ameiona ni nzuri sana kwa ajili ya honeymoon yao. Tumeweka oda sehemu nyingine, hatuwezi kubadili kwa sasa. Hata hivyo hawawezi kuturudishia pesa zetu tulizowapa pale, sipapendi. Lakini wewe ndio ulichagua. Nimebadili mtazamo, ngoja nikuonyeshe sehemu ambayo ni nzuri sana. Ikabidi mchiza wapigie kama kuna nafasi na nini, lakini wakamwambia nafasi zimejaa. Dora kupenda kabisa ise. Sasa safari ya kwenda honeymoon imekaribia. Dora akagoma kabisa kwenda kwenye hoteli ambayo walibook mwanzo. Ramsi akasema kama tutaenda kwenye hii hoteli, hii honeymoon naifuta. Unaongea sana, hauchoki. Dora akaweka na mpaka kabisa. Leo ameamka wanaenda kanisani. Ramsi alimsubiri sana Dora hapa sebuleni. Ikabidi amfuate chumbani akaangalia nini ambacho anakifanya. Akakuta ndo kwanza Dora anajiremba hapa. Dora akasema hawezi kwenda kanisani bila makeup. Mwana alimind kinoma yani. Dora akaja yupo tayari kwa ajili ya kwenda kanisani, lakini akakumbuka power bank yake ameisahau na simu yake haina charge. Ramsi akaona huu ni ujinga sasa, akasepa akamwacha mwenyewe. Dora aliporudi kutoka chumbani alimuita sana mchizi. Mchizi ashasepa kitambo yani. Ikabidi arudi tu ndani. Alimpigia sana simu lakini haikupokelewa. Akasema atailipa hii. Hajui yeye ndo akasababisha haya yote yani. Leo Dora akaja kumwambia Ramsi kuwa ile hoteli ambayo walitaka kuibuku hapo awali imepata nafasi, kwa hiyo wanaweza kubuku kama vipi. Ramsi akasema kesho kazini. Kazi gani? Hii ni honeymoon. Nimeifuta hiyo ratiba. Umesahau ulichonifanyia jana eh? Ukaniacha kanisani. Leo nafungua huo mdomo wako mkubwa unasema eti umeifuta ratiba honeymoon. Mchizi akawa anacheka. Naongea mimi unacheka? Utauona Mchizi wangu kesho. Bora uandae kabisa nguo zako tuende tu. Kweli bana, asubuhi tu Dora akazing'ang'ania funguo za gari. Hatoki mtu hapa. Akajaribu kumpokonya kwa nguvu pale na nini, lakini wapi. Njoo nipige sasa. Huna taibu. Unaahirisha honeymoon yako mwenyewe. Kisha Dora akasepa chumbani. Ramsi ikabidi amuite mamake aje nyumbani. Kweli bana, mida fulani hivi mamake akatia timu hapa ndani. Ramsi akamwomba sana mamake aongee na Dora, maana anataka mfanye awe mtu ambaye yeye hataki kuwa. Nini kimetokea kwani? Ikabidi amuelezee mama kilichotokea. Wakati anaeleza akaja Dora bana. Ramsi akaendelea kuelezea pale. Yaani uvunje honeymoon yangu hivyo tu. Unahitaji amani kwenye hii nyumba? Bado nipo hapa. Ni mapema sana kwenda kugombana. Wakaendelea kurushiana maneno mbele ya bi mkubwa pale. Mama, unapaswa umfundishe huyu msichana namna ya kuishi na mwanaume kama ambavyo wewe ulikuwa unaishi na baba yangu. Baba yako alikuwa ananijali mara tatu zaidi. Dora, huyu ni mme wako, anahitaji heshima. Najua unamsapoti mwanao, siwezi kushinda. Hilo ndo tatizo. Unahitaji kushinda kila mara. Hauwezi kushinda muda wote. Ndoa ni 50% kwa 50. Na wewe ni kama vijana wengine tu ambao hawataki kuwa waume lakini wanataka mke. Vijana ambao hawataki kuwa viongozi wanataka wafuasi. Kuwa mme bora kama unahitaji mke bora wewe. Mama akawa amesepa. Maneno ya mama kila mtu akamgusa. Dora akaomba msamaha na Ramsi pia akajua makosa yake. Maisha yakaendelea hapa mtu wangu. Basi bana, honeymoon waliokuwa wanahitaji leo akaenda. Penzi ni kama limezaliwa upya mtu wangu. Kuna muda ukienda kuwashauri watu mapenzi yao, sio lazima uwaambie wapatane pale pale. Wape maneno ya busara tu, alafu wewe waache ondoka zako. Mchizi leo akaja kumpa taarifa mke wake kuhusu rafiki yake Mary. Akasema mpenzi wake amempiga tena na amemwomba kama vipi aje aishi hapa ndani kwa muda. Unaniomba au unanipa taarifa? Nilikuwa nataka nikutaarifu. Basi Dora anaelewa, akagoma bana. Haji mwanamke mwingine hapa ndani. Leo Mary akahamia. Dora akasema, mume wangu hajakwambia hauwezi kuishi hapa kwa sababu tumeoana juzi tu. Tunahitaji faragha. Hauwezi kuishi na sisi hapa. Alitakiwa kupigia kwambie. Mary hakuwa na namna tena. Baada ya maandalizi ya chumba, Ramsi akaja kumchukua mgeni wake hapa ampeleke sehemu ambayo atakuwa anakaa. Aende wapi? Mwambie hawezi kuishi hapa. Hawezi kuongea, mwambie. Mary, twende ndani. Dora anakubali sasa. Hataki kabisa Mary aishi hapa ndani. Usijali, nitatafuta sehemu ya kwenda. Mpe mabegi yake aondoke. Ramsi hakuwa na namna tena. Mke ashagoma, hawezi kulazimisha. Alimind huyo. Unajiona ulivyo mjinga? Ulipaswa kunishirikisha kwanza. Sisi ni wanandoa. Hii ni nyumba yangu, ni nyumba yetu. Mama yako alitupa hii nyumba. Wanaume wenye akili wanaongea na wake zao kwanza. Najuta kukuoa wewe. Na mimi najuta. Natamani ningekuwa single tu. Kuwa single. Chukua kila kitu chako ondoka ndani kwangu. Na wewe chukua vitu vyako uondoke humu. Mabishano akawa mengi mno pale mtu wangu. Tutaona mwanaume atakayekuoa wewe. Na wewe tutaona mwanamke ambaye atafurahia ujinga wako wa kuleta malaya zako ndani. Dora uzalendo kamshinda bana. Akabeba mabegi yake akarudi kwa bi mkubwa. Anadai amechoshwa kabisa na ile ndoa. Nisije kuua mtu mimi eti kwa sababu ya ndoa tu. Sijawahi kusikia mtu amekufa kwa sababu hajaolewa. Bora nibaki hapa. Mama haelewi kinachoendelea unaambiwa. Basi bana, mama akawaita wote wawili hapa kwa pamoja ili ajue nini ambacho kinaendelea. Ramsi akasema anataka taraka. Na mimi nataka taraka. Mama akashangaa, hawa si wameoana juzi tu, leo wanataka taraka tena? Najuta kumuoa huyu mwanamke. Ni kichaa. Hapana, we ni taira. Inatosha. Nini shida? Ni mwanao. Muda wote anapiga makelele hata muda wa kulala kama mwanamke yani. Wewe una tabia nzuri sana. Sijui ulizaaje huyu mtoto. Wewe ni mjinga. Mabishano akawa mengi sana pale. Kila mmoja anataka taraka unaambiwa. Mama akasema taraka sio suluhisho kama tatizo halijapatiwa ufumbuzi. Hakuna anayeelewa hapa. Kila mtu anataka taraka tu naambiwa. Ramsi anampenda sana Dora kama ambavyo Dora anampenda pia Ramsi, lakini ujeuri tu unawafanya washindwe kuelewana. Haya ni matatizo ya kuoana watu ambao mna umri sawa mtu wangu. Ramsi akampigia simu mama yake kumwomba msamaha kwa kila ambacho kilitokea jana. Akasema anahitaji muda kwa sasa, kisha akamuulizia Dora na nini, akaambiwa hayupo sawa, maana hata mama hajamuona tangu asubuhi. Leo Dora na mtoko bana akakutana na Ramsi hapa. Unaenda wapi umependeza hivi? Kwani shida yako nini? Wewe umeolewa, huwezi kuondoka hivi. Siwezi kukubali. Kama nani? Mimi kama mme wako. Uliipoteza hiyo haki muda mrefu sana. Dora akawa amesepa. Hii ndio ile kuachana huku mnapendana. Mama akamkuta mchizi anamwangalia Dora hapa na nini, kila akiongeleshwa jicho lipo kwa Dora tu anaitikia anataka kujua anaenda wapi. Dora amekuja kupiga upepo wa bahari hapa. Akaja huyu mchizi hapa anamsifia kinoma. Kumbe Ramsi alikuwa anamfukuzia kwa nyuma bana. Akamuona anapiga story na mchizi hapa, akaona usinitanie wewe, akawafuata pale pale. Naitwa Brian. Ramsi, huyu ni mpenzi wangu. Bebi gani sasa? Acha haya mambo. Kwani nakujua wewe? Nani ambaye humjui? Ana utani sana huyo. Simjui bana, kweli tena. Brian akasema hakujua kama amekuja na mtu. Sijaja na mtu hapa. Usijali, hajaja na mtu yeyote. Amekuja na mimi mume wake. Ameolewa huyu. Angalia, sina pete. Sina, siwezi kukudanganya, sijaolewa mimi. Baada ya yale mabishano, Brian ikabidi asepe tu. Mabishano akaendelea pale beach. Kwa nini ulikuwa naye hapa? Ameniona mwanamke mrembo akanifuata. Wewe shida yako nini? Kwa hiyo umevutiwa na kifua chake, si ndio? Kwanza umenipataje hapa? Nimekutrack kwenye simu yako. Wewe kweli mjinga. Wenzako wanazitumia iPhone kwa mambo ya maana, ona wewe unavyoitumia sasa. Na yeye akabadilishiwa mada hapa. Dora akamwambia pengine na yeye amekuja kuonana na mwanamke mwingine hapa. Mchizi zile stress ikamfanya aanze kunywa pombe na mbiwa. Alilewa sana pale beach yani. Muda huo Dora alikuwa anamwangalia tu kwa pembeni, Anamwonea huruma sana mchizi, unaambiwa hawa wanapendana sana, lakini ni jeuri tu. Mchizi akaja kushtuka yuko nyumbani, hajui amefikaje hapa. Mama akasema aliletwa na mke wake hapa. Mama akasema Dora sio msichana mbaya, hata Ramsi ana upendo sana. Leo mchizi anaongea na mtu kwenye simu, ana furaha kinoma. Dora alipoona tu akapatwa na wivu mkubwa, naambiwa akatamani aombe msamaha yaishe ili waendelee maisha yao na mwana, lakini ataanzaje sasa? Akaja na kitambaa akawa anafutafuta meza huku mzigo umeweka usoni kwa mchizi, lengo ni kumtega tu yani. Unafanya nini sasa hiki? Nini? Kwa hiyo hujui unachokifanya? Sijui mimi. Unasafisha huku umeuweka mzigo wako usoni kwangu. Huu si wangu, kwani wako? Kama ni wako, kwa nini uweke usoni mwangu? Nasafisha nyumba yangu. Unaongea nini wewe? Unanitega na hizo nyama, si ndio? Ona tena, unaweka kwenye uso wangu. He! Mchizi akawa amesepa pale. Toa nyama zako hapa. Dora ikabidi azikague kwanza nyama pale na nini. Kwa nini hazijamvutia mchizi? Leo Dora amerudi nyumbani kwake na mchizi haelewi kwa nini Dora amekuja. Akasema amekuja kuchukua vitu vyake. Mwana akamkazia kuingia ndani. Dora akahisi pengine kuna mwanamke mwingine humu ndani. Akasema nikikukamata nitakumaliza, njoo nje. Alipofika chumbani alitafuta sana yani. Anataka kumjua huyo mwanamke ambaye yupo humu ndani. Umemaliza? Chukua vitu ambavyo umefuata uondoke hapa. Siondoki humu ndani. Hii ni nyumba yangu pia. Lakini tutapeana taraka hivi karibuni. Hayo hayanihusu. Labda tuuze hii nyumba tugawane pesa. Dora amegoma kabisa kuondoka. Mchizi akamshika kwa nguvu na mbio akamtoa nje, akamleta hadi sebuleni mkuku mkuku akamtupa kule. Dora kaumia mkono bana. Roho ya huruma ikamjia mchizi, lakini kapandisha mashetani ya Dora. Hataki tena kushikwa, akawa amesepa. Kwa nini ulimsukuma? Sikudhamiria. Mama akashindwa kabisa kuelewa mwanaye anataka nini, kwa sababu kuhusu taraka bado hayupo tayari kutoa, hajui nini anataka isee. Mama akamwambia anapaswa alipambanie penzi lake kwa sasa. Mama akamshauri sana pia Dora, akamwambia aliingia kwenye ndoa bila kuchunguzana na upendo wa kweli unaweza kuendelea wakiondoa tu chuki binafsi. Dora akawa anakagua Instagram ya Ramsi na nini, akikuta mwanamke akacomment tu, anamjibu huyu ni mume wa mtu. Message zinamfikia pia Ramsi, basi nitabasamu tu mtu wangu. Leo Dora akapokea simu ya mtu wa delivery, akamwambia amemletea mzigo wake umetoka kwa mume wake aisee. Ikabidi aende kupokea. Mchizi amemletea zawadi na meme ya kumtakia afya njema. Hii ikamvutia zaidi Dora. Siku zote wanasema ukimpelekea zawadi umpendaye ataithamini sana hiyo zawadi, hata kama mlikuwa mmegombana, basi ugomvi unaweza kaishia pale pale. Ramsi leo akamtumia message Dora, basi huku bibie furaha zikawa nyingi yani. Mama akajua tu kuwa hapa yatakuwa ameisha. Dora, najua nakupenda na wewe unampenda. Ndoa ni ngumu sana. Yeyote anayekuambia ni rahisi anakudanganya. Najua nyie mtayamaliza. Rudi kwa mme wako. Acheni kucheza hii michezo ya kitoto kabla mmoja wenu hajafanya makosa. Hali hii ni hatari sana. Upo hapa, yeye yuko kule. Chochote kinaweza kutokea. Rudi kwako, rudi kwa mme wako. Maneno akawa amemwingia Dora. Mishale fulani hivi ya usiku, wakati Ramsi anatoka kazini, akamkuta Dora sebleni. Akamshukuru sana kwa zawadi ambazo alimtumia mchizi, kisha akamwambia amemmisi sana. Misamaha mingi sana ikaombwa pale mtu wangu, na ugomvi wote ukawa umeisha. Na huo ndio ukawa mwisho wa tambala hili mtu wangu linaitwa My Sunrise. Hebu tuambie ni mbinu gani ambayo huwa unaitumia kumwomba msamaha pindi ambapo mpenzi wako unamkosea? Mimi naitwa Rio na hii ni Zurio TV. Usiache kusubscribe, kucomment na kushare kwa wengine pia. Hadi wakati mwingine, bye.